Na mtazamaji wa Pazia TV, na sasa tumekutana na moja kati ya vijana ambao wao wameshiriki au wameweza kufanikiwa kushiriki kwenye hii program ya Be Connected hapa FPCT Kurasini.
Kwanza mimi nasema nampa pole sana kijana yoyote ambaye alipata taarifa ya events ya leo lakini ya kutokea, aisee amekosa jambo kubwa sana. Nachoweza kumshauri siku nyingine yoyote atakaposikia tangazo kama hili la events tena inafanyika hapa au mahali kwingine kokote, asipange kukosa. Kwa kweli tumejifunza mambo mengi ikiwemo namna ya kuwa watumishi wazuri wa Mungu, lakini pia namna gani tunaweza tukatumia hizi platform za kanisani kupeana elimu hata ya kijamii. Aisee ni jambo kubwa sana. Sio kwamba kanisani tunakuja kufanya ibada tuna nini, lakini pia hata mambo mengine ya kijamii ambayo yanaweza kutupa msaada katika maisha yetu, kumbe elimu yake tunaweza tukaipata hapa kanisani. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, ni jambo kubwa nimejifunza kwa kweli. Siku nyingine sitapanga kukosa.
Karibu sana.
Asante sana.
Okay, mtazamaji wa Pazia TV, na sasa hapa tuko na mmoja kati ya wanamuziki au wanamuziki ambao wanatumika kwenye timu ya Essence of Worship, Praise and Worshiping team ambayo inapatikana hapa Tanzania, na leo tumekutana nao kwenye event inaitwa Be Connected ya hapa FPCT Kurasini. Nini tatizo la wanamuziki? Wanamuziki wengi na waimba kwaya wengi au watumishi wengi wanaomtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji wanakuwa hawana nidhamu kwenye ibada. I want you to speak a little bit about this. Ni kweli, na kama ni kweli ni kwa kiasi gani?
Ya kwanza kabisa mimi naweza nikajibu kwa namna hii. Kuna wengine ambao ni hawajafikia kuelewa nini maana ya ibada, wanajua tunakuja kufanya kama show zile za ndugu zetu huko nje. Lakini sisi kama watumishi wa Mungu, kusema ukweli, Mungu atusaidie tuweze kufanikisha maeneo ya event ambayo kuna AC, kuna ya tunatengeneza mazingira yawe mazuri, ili hizo sababu ambazo wanasema zisije zikatokea sana, ili tujue, je, hizo ndizo sababu kweli au ni wamezoea
Arena nzuri. Sababu za wanamuziki kutotulia kwenye ibada.
ya kweli. Of course sio kitu kizuri kwa wale ambao wanaondoka pasipokuwa na sababu maalum. Kuna wengine ambao wanakuja tu wanajua nikimaliza kukiamsha naondoka, lakini mimi sio mmoja wao. Yeah.
Okay, turudi kwako kaka. Wewe umesema wewe ni guitarist kwenye Essence of Worship. Nini siri ya mafanikio ya Essence of Worship wewe kama mwanamuziki? Najua kuna wanamuziki wengi ambao wanakutazama kwa sababu na wao wanatamani kujoin kwenye Essence of Worship. Nini siri ya mafanikio mpaka sasa mmeweza kudumu tokea miaka hiyo mpaka sasa bado mnafanya vizuri na mtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji? Nini siri ya mafanikio?
Naweza nikasema siri ya mafanikio ni maono yaliyopo kwenye timu. Kiongozi ana maono makubwa na natamani timu ifike mbali, na si tumejikita kufanya hiyo kazi pamoja naye, sababu ni wakati ambao Mungu ametuamini tufanye hiyo kazi. Kwa tunamshukuru Mungu anaendelea kutusaidia kila siku itwapo leo, lakini pia zaidi kuwa karibu na Mungu zaidi ndio kitu.
La kuongezea kwa jamii ya wapiga vyombo, jamii ya wanamuziki.
Ya, mimi la kuongezea labda niseme tu kwamba niendelee kuwapongeza kwa sasa hivi mziki wa Tanzania, wanamziki big up kwa kweli. Mungu anazidi kuwatumia kwa viwango vya juu, wapiga solo, wapiga bass, madrama, wapiga vinanda, yani na wengine percussions, kila vyombo vya mziki. Kusema ukweli, tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu wote, mnafanya kazi nzuri sana. Lakini pia nizidi kumuomba Mungu aendelee kutusaidia, kiwango cha mziki kikiongezeka, kiwango pia cha kipato kiweze kuongezeka, kwa sababu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Unakuta kweli mtu unatumia nguvu nyingi sana kufanya mazoezi ili uweze kuongeza kiwango kujifunza, lakini unakuta kiuchumi inakuwa ni changamoto. Upate venue ya kuwa unafanya mazoezi yako binafsi, upate uwe na gitaa kama mimi nipate bass la kwangu hapa, uwe na mazingira yako ya mazoezi. Lakini pia tunategemea kwenye events kama hizi tupate supporters, watu ambao wanaweza wakasupport pia kusema wewe unafanya kitu, wakainvest katika hilo. Mimi naamini tukifanya hivyo na hiyo ikitokea, kwa ukweli tutafika kwenye viwango vingine zaidi. Lakini nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya wapiga mziki wote wa Tanzania. Mungu awabariki zaidi na tuzidi kuongeza tena bidii. Amen.
Asante sana.
Asante.
Okay, nashukuru sana. Nashukuru kwa wakati wenu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.